السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu Waislamu, nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu nikiwa ninahitajika kuipa zaidi nafsi yangu juu ya jambo hilo. Katika jambo hili la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala halihitaji mikogo wala mbwembwe, wala haionyeshi kwamba wewe kwenye macho ya binadamu watu wakakujua kwamba ndo mcha Mungu zaidi. Hapana, mambo hayo kwa hakika ni siri, ni siri baina ya kiumbe wa Mwenyezi Mungu na Mola wake. Yawezekana mtu hapa akaja akaonyesha katika mambo yake ya ibada, watu wote wakahisi kuwa yeye ndo mnyenyekevu kuliko wengine, kumbe mambo sivyo yalivyo kabisa. Jambo hili kwa hakika kazi yake ni kazi ngumu mno, yahitajika juhudi ya ziada kwa kila mmoja kuifanyia nafsi yake pasina kumwangalia fulani wala fulani. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri kwenye sura Muhammadi, katika aya ambazo zimepita nyuma, aya ya kwanza mpaka ya tatu, aya hizi kwa hakika zilibainisha njia mbili: njia ya wale ambao wamefaulu na kufaulu kwao kulisababishwa na imani na matendo yaliyo mazuri, na njia nyingine ni njia ya wale ambao wamekula hasara na sababu yao ilisababishwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuingia katika makosa. Lakini pia aya zile zilibainisha ya kwamba vitendo ambavyo vimefanywa, vitendo hivyo vikiwa ni vizuri kabisa, lakini mtendaji wake akawa na mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, akawa kafiri. Basi tukaona katika zile ni kwamba matendo mema aliyofanya mtu huyo hayafai kitu kabisa, hayasaidii lolote. Iwe kajenga madrasa, kajenga msikiti, kayasaidia hapa na hapa, kawasaidia mayatima, matendo hayo kwa hakika hayamsaidii mwenyewe yaumul qiyama, siku ya kisimamo hayotumsaidia kabisa kabisa. Na wala matendo hayo si kwamba labda itafikia wakati ya muombee kama vile ambavyo zinamuombea mtu ibada zake wakati akiwa yuko kaburini. Ikiwa anaulizwa na malaika, basi ibada zake zitakwenda zimuombee kwamba msimuulize huyo, tuulizeni sisi. Basi matendo ya mtu ambaye akakataa maagizo ya Mwenyezi Mungu hayatomuombea kabisa kabisa, na ataingia katika mambo ya hasara. Na aya zile kwa hakika zilibainisha wazi hikma ya Mwenyezi Mungu kuweka mifano kabisa, nayo ni kuwaongoa viumbe wake kwenye yale ambayo yatakayowasaidia au watakaofaulu kwenye mambo hayo, na wakaokoka kwa adhabu ya moto na wakaingia peponi. Leo tutaondokea katika aya nambari 4 kwenye sura hiyo, fa idha laqitumul ladhina kafaru, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ikiwa hali ndo kama hiyo alivyoizungumza Mwenyezi Mungu kwa upande wa makafiri, ittabau albatila, wao walikubali kabisa kuchagua kufuata mambo ya batil. Wa anna alladhina amanu tabau alhaqqa min rabbihim, na walioamini wakafuata haki itokao kwa Mola wao. Ilivyokuwa hali ndo kama hiyo, makafiri wamekubali wenyewe kabisa kuchagua upotevu. Basi jambo linalotangaziwa hapa, fa idha laqitumul ladhina kafaru, iwapo sasa patatokea mapambano kati ya Waislamu na makafiri kama ilivyokuja katika baadhi ya vitabu kwamba sura hii imeitwa ni suratul Qital, sura mapambano. Basi fa idha laqitumul ladhina kafaru, iwapo watatokea mapambano hayo mkiwakuta makafiri katika uwanja wa vita, lakini sio kwamba watu wazushe grupu kama vile ambavyo wanaamua Alshababi na wengineo wakaunda kundi la jihadi. Sio hivyo, ile sio kabisa jihadi inayotambulika kwenye kisheria. Hiyo jihadi ambayo pana kiongozi wa Kiislamu kabisa kabisa anajulikana kabisa kiutawala, likatokea grupu la makafiri, nchi inakwenda Kiislamu, inahukumu Kiislamu, hapo kiongozi atakapotoa tangazo kwamba watu waende vitani, watakapokutana na maadui, fadarba riqabi, hakuna chingine isipokuwa ni kuondosha shingo zao tu, hakuna chingine, ni kupiga shingo ziondoke vichwani. Hata na mapambano hayo yataendelea mpaka pale ambapo idha afkhamtumuhum, mtakapowashinda sasa, wakiona kwamba sisi basi hakuna kupambana tena, tumekubali kabisa kusalim amri. Fashuddu alwathaqa, mpaka mtakapowashinda sasa, watieni pingu, watieni kitanzi, wafungeni. Fashuddu alwathaqa, wafungeni kabisa kabisa. Fa imma, kama labda watakubali jambo moja, fa imma mannan, kama mtawakamata sasa, hawana ujanja, washabaga silaha chini sasa, hawana kwa kwenda. Fa imma manna, ikiwa mtawaachia pasina kutoa kodi ya aina yoyote, mtawaachia kwa amani kabisa, pasina wao kuleta chochote kabisa, wale mateka mliowakamata wale, mtaona bora hawa tuwaachie kabisa kabisa. Ikiwa mtafanya hivyo, hiyo itakuwa ni khiari yenu, au kama kiongozi akihisi kwamba kuwaachia hawa kutakuwa na maslahi makubwa zaidi, basi hapo anaweza kuwaachia pasina kutoa fidia ya aina yoyote ile. Wa imma fa imma manna, imma ni kuachia kabisa pasina kutoa fidia ya aina yote, baada ya hapo, wa imma fidaa, lakini hayo mambo kwa hakika baada ya kuwa tayari vita vishapumzika, watu washaweka silaha chini. Wa imma fidaa, Na kama atakapoona kwamba kiongozi hapa hakuna budi hapa watoe chochote katika mali ili kujikomboa, kujitoa katika kitanzi hichi, basi lazima atoe chochote katika mali hapo, au kama kutakuwa yuko katika Waislamu waliomkamata, watajikomboa kwa kumleta Muislamu wa kuachiwa mmoja katika wao makafiri. Hiyo kwa namna atakavyoona kiongozi kabisa kabisa, hapa hakuna jingine ila watoe fidia katika hili. Ili watoke hapa, lazima kwanza walete chochote katika mali. Hatta tadaa alharbu awzaraha, mapambano hayo yataendelea mpaka watu watakapoacha silaha, vita vitakapoangusha mizigo yake sasa. Na mizigo yenyewe hapa ni kwamba zile panga zitakapowekwa chini kabisa, wakaona kwamba sisi basi tunasalim amri, tunakubali kabisa kabisa kusilimu kabisa, tumeshindwa kwa vita hivi na bora tumeona bora tusilimu sisi hapo. Naam, dhalika Mwenyezi Mungu ameamua hayo ya kwamba nyinyi mpambane na makafiri. Walau yashau Allahu, na lau kama Mwenyezi Mungu angalitaka mwenyewe kabisa, lam tasara minhum, angali waadhibu wao kabla kwenda nyinyi vitani. Ingelikuwa hakuna shida hiyo ya kwamba Waislamu waondoke wakamaga damu zao, akatoke roho mtu kule, kungelikuwa hakuna shida hiyo, lakini Mwenyezi Mungu ameyafanya hayo kwa hikma maalum. Ile kupeleka Mwenyezi Mungu vitani sio kwamba hana uwezo wa kuwadidimiza Mwenyezi Mungu, wa kuangamiza kabisa, au wa kusema kwamba ardhi ipasuke waingie ndani. Hajashindwa hilo, angalitaka Mwenyezi Mungu angalifanya hivyo. Walau yashau, na lau kama Mwenyezi Mungu angalitaka, lam tasara minhum, angaliwatia mbaroni, angaliwatia mkononi, lakini hakupenda hivyo. Lakini mambo yalivyo, amefanya hivyo Mwenyezi Mungu makusudi muingie katika vita, liyabluwa ba'dakum bi ba'd, ili watie mitihani Mwenyezi Mungu awaangalie nani atakwenda vitani na nani ambaye atakwenda, awajaribu nyinyi kwa nyinyi kwa upande wa makafiri. Walladhina kutilu fi sabilillahi, na wale ambao wameondolewa duniani kwa njia ya Mwenyezi Mungu, wamekufa vitani huko. Falan yudilla a'malahum, Mwenyezi Mungu hao hatawaachia matendo yao yaende patupu, waende bure kabisa kabisa. Haiwezekani mtu anakwenda kutoa roho yake kule bwana kwa ajili ya dini. Falan yudilla a'malahum, Mwenyezi Mungu hatayabatilisha matendo yao, hataachia matendo yao yaende patupu. Na kwa mtu ambaye ataingia katika mapambano kama haya, basi kutakuwa na mambo sita kwake yeye Mwenyezi Mungu kamwandalia, kama alivyosema Nabii wa Mwenyezi Mungu Muhammad. La kwanza katika hilo, an yaghfira lahu, ni kwamba Mwenyezi Mungu kumsamehe mtu huyo, au fi awwali daf'atin min damihi, mwanzo kabisa kupata pigo damu yake inateremka ile, Mwenyezi Mungu pale pale anamfutia makosa yake. Hii ni katika faida ambayo anaipata mtu ambaye anakwenda jihadi, inajulikana lakini kisheria. Na la pili katika hayo, wayara, na anaona kabisa kabisa yule ambaye amekufa shahidi, anaona maq'adahu fil jannati, wakati anakufa pale anaona makazi yake peponi. Hii ni faida ambayo atapata mtu ambaye atakwenda vitani. Falan yudilla a'malahum, Mwenyezi Mungu atapoteza kabisa matendo yao. Wayuhalla hullatu al-iman, na atapewa vazi maalum, atapambwa kwa pambo la kiimani kabisa kwamba huyu ni mtu mwingine. Wayuzawaju min huril ain, na ataozesha mtu huyu hurul ain ambao Mwenyezi Mungu kawaandaa huko peponi. Wayujaru min adhabi alqabri, na ataepushwa bwana huyu au atakingwa kabisa mtu huyu na adhabu za kaburini. Wayamanu au wayumanu, Na ataaminishwa kabisa kabisa, min alfazai alakbar, atakuwa na amani katika mfadhaiko mkubwa sana wa siku ya Kiyama. Yeye atakuwa yuko poa kabisa, yuko amani kabisa. Wayudau ala ra'sihi taju alwaqar, na utawekwa katika kichwa chake vazi maalum, koja maalum la kuonyesha kwamba huyu ni mtu wa heshima. Basi falan yudilla a'malahum, Mwenyezi Mungu mtu huyo atampotezea kabisa matendo yake. Watu wa namna kama hiyo. Bal, lakini kinachofuatia mbele, sayahdihim, Mwenyezi Mungu atawaongoza watu hao waliouawa katika vita, wayuslihu balahum, na atawatengenezea Mwenyezi Mungu mambo yao, wayudkhiluhumul jannata, na atawaingiza Mwenyezi Mungu peponi, arafaha lahum, pepo ambayo ameisifu kwa kupitia Qur'ani al-Karim na kupitia lugha mtume wake, amewasifia hao waliokwenda vitani. Ya ayyuhalladhina amanu, sasa hapa wanaitwa na kuvutwa kabisa walioamini, wanaambiwa enyi mliokubali sheria ya Mwenyezi Mungu mkaamini, in tansurullaha, ikiwa mtakuwa tayari kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yansurkum, na nyinyi atawanusuru. Kumnusuru kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, anusuru ye vipi? Wakati yeye ndo ashatambia kabisa, wala yashau Allahu lamtasara minhum, angalitaka Mwenyezi Mungu angaliwaangamiza kabisa makafiri wote, kukawa hakuna ukafiri hapa duniani, Uislamu mtupu, imani tupu. Anathaminiwa yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi anakuja kutuambia huku, in tansurullaha, ikiwa mtamnusuru Mwenyezi Mungu, yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, na nyinyi atanusuru na ataithibitisha kabisa miguu wenu katika vita, mtakuwa mko makini, hakuna kuwageuka wala kwenda huku na huku wala kurudi nyuma, utasimama hapo hapo. Kumnusuru huku ni kwamba kuinusuru dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya kwamba upate faida wewe ndugu Muislamu. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekataa maagizo ya Mwenyezi Mungu, makafiri kabisa, fatasal lahum, ni kuangamia kulikoje kwao kuanzia duniani mpaka atakapofika mbele Mwenyezi Mungu. Wa adalla amalahum, na Mwenyezi Mungu ameyapoteza matendo yao, ameyabatilisha matendo yao. Hata afanye namna gani kafiri, tendo lake alisaidii chochote kabisa. Yaj'aluhu Allahu yawma alqiyamati, tendo lake hilo Mwenyezi Mungu atalifanya habaan, kuwa ni vumbi kabisa, manthura, linapeperusha na upepo kabisa kabisa. Na itafikia wakati afike pahala mtu aseme ala ma aghna anni maliya, mali zangu zote nilizotoa mie duniani hazikunisaidia lolote kabisa. Halaka anni sultania, hata nikiangalia pawa zangu zote zimeangamia. Hapo patazungumzwa paseme kabisa, khudhuhum, kamateni, mchukueni, thumma aljahima salluhu, khudhuhu faghulluhu, mkamateni halafu mfungeni, thumma aljahima salluhu. Azungumza nini hapa? Kisha motoni mtupeni huko. Hii ndiyo hali ambayo atakwenda kukutana nayo kwa kila aliyekuwa kafiri na munafiki pia. Dhalika, kwa nini wakutane na hayo? Naam, wanakutana nayo kwa sababu biannahum karihu, wao walikataa kabisa kabisa, walichukia kilichosababisha Mwenyezi Mungu kuwaangamizia mbali na kilichosababisha Mwenyezi Mungu kubatilisha matendo yao. Dhalika, yamekuwa hayo biannahum karihu, kwa sababu wao wamechukia, wanaona kero, ma anzala Allahu, yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Mtu anachukia, Mwenyezi Mungu anaporomosha matendo yake kabisa. Na kama tulivyoona jana, darsa ya jana kabisa kabisa, katika kuelezea abdan min ibadillahi salihina, mja katika waja Mwenyezi Mungu waliokuwa wazuri kabisa kabisa, pale alipokutwa na shida akaona kwamba afunge kwa siku 70. Kisha baada ya hapo akamuomba Mwenyezi Mungu na hajakubaliwa matendo yake. Akairejea nafsi yake akasema kwamba nafsi yangu imeleta uovu Kwa dakika zile ndo Mwenyezi Mungu akamtuma malaika akamwambia, mwambie bwana huyo kwamba matendo yako uliyofanya na ibada zako zote zilizopita sio bora kuliko hizi dakika mbili tatu ambazo umejifikiria hivyo. Bas dhalika, ameyaporomosha Mwenyezi Mungu matendo yao, hayana maana kabisa. Hata kama amejenga misikiti amefanyaje katika mambo ya kheri, ameyaporomosha na kuangamiza wao kwa sababu biannahum karihu, kitendo walichokifanya sio kitendo cha kawaida, walichukia bana. Inafika wakati mtu anachukia mpaka hata salamu kupewa anaichukia, anasema sasa hivi vijana hawatambui kabisa, mpaka watoto wadogo hawatambui kabisa kitu kinachoitwa shikamo. Sasa tufanye juhudi kabisa wafundishwe watoto, hawaelewi. Kila pahana asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtoto mdogo kabisa. Ilimefikia wakati mpaka mtu anachukia mpaka salamu, we salamu basi hakadha tahiyatan min indillahi, madaukizi ambayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu anachukia kabisa kabisa. Tayib, dhalika, ameporomosha Mwenyezi Mungu matendo yao, biannahum karihu, kwa sababu wao wamechukia ma anzala Allahu, yale aloteremsha Mwenyezi Mungu kumteremshia mtume wake viumbe wafanyie kazi, wamechukia bana. Na haya mambo kabisa wanayo Waislamu wengi wengi wengi, katika majority ya Waislamu wanachukia katika yale ambayo Mwenyezi Mungu kayateremsha. Hakadha ukiyataka hayo na atokee pahala mtoto mdogo aondokee katika mambo ya ibada ya sunna kabisa, lakini basi hapo sasa ataanza kunyoshewa vidole, yule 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 hivi, yule salafi yule hivi. Hapo sasa ndo ataanza kusema, hapo sasa ndo ataanza kuchukiwa na Waislamu wenyewe, na pengine awe anaswali msikiti wao hivyo, basi watu wataanza kumchukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tamassaka bima anzala Allahu ala rasulihi alkarim, amekamatana na yale ambayo kayateremsha Mwenyezi Mungu kumteremshia mtume wake. Basi kwa hakika makafiri wameporomoshewa matendo yao kwa sababu hiyo. Na kwa yoyote ukafiri sio nasabu hivyo wala kabila fulani, hapana. Ukafiri ni vitendo. Kwa yoyote atakayesifikana na sifa hii, basi yuhbitu Allahu amalahu, Mwenyezi Mungu anaporomosha kabisa matendo yake. Inakuwa kuwaje achukie ma anzala Allahu ala rasulihi alkarim, yale ambayo ameteremsha Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Basi dhalika, kilichosababisha mtu kukataliwa ibada zake, kilichosababisha makafiri kuporomoshwa mpaka kuangamizwa mbali matendo yao, dhalika, sababu iliyopo ni ifuatayo, biannahum, kwa sababu wao karihu ma anzala Allahu, wamechukia yale ambayo ameteremsha Mwenyezi Mungu, yasiende mbele, yasisomeshwe, yasizungumzwe. Na hata katika baadhi ya misikiti bana, inapozungumzwa haki hapeleki mtu khatibu kama huyo. Kama atakuwa ni mzungumzaji wa haki ipasavyo, hakubaliki kabisa kabisa katika msikiti huo. Hakadha. Na kama atakuwa pengine msikiti unajifanya kwamba ni watu wa sunna, basi akenda kabisa mtu wa sunna kikweli kweli kabisa, atakayezungumza ukweli wanamkataa na kumpikia majungu kabisa. Basi dhalika biannahum karihu, hakuna alifanyalo isipokuwa ni kwamba wamechukia ma anzala Allahu, yale ambayo ameteremsha Mwenyezi Mungu, fa ahbata a'malahum, kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akaona hakuna kazi ya kufanya isipokuwa ni kuwaporomosha matendo yao, hana maana kabisa. Tuangalie kidogo sharh al-kalimati, neno moja moja katika sentensi hizi. Aliposema fa idha laqitumul ladhina kafaru, ay idha kana al-amru kama dhukira, itakapokuwa jambo kama lilivyotajwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Fa idha laqitumul ladhina kafaru fi sahati al-ma'arika, mtakapowakuta makafiri sasa katika uwanja wa vita, sio kwamba mnaotoka katika kambi yenu huko halafu mnakwenda majumbani mkajifunga mabomu mkajiripua pale walipo watu, hapana. Au mkatoka katika kambi yenu mkenda kijiji fulani huko halafu mkatupa mabomu kwa sababu nchi hiyo muipendi.
Hapana, makafiri hawa ni kwamba mmewakuta fi sahati almaarika, katika uwanja wa vita kabisa. Fadribu riqabahum, wapigeni shingo zao, darban shadidan, mpigo kubwa sana. Tufassiluna fihi riqaba, mziondoe kabisa shingo katika pigo hilo, shingo hizo, anil abdani, mzipambanue kabisa na viwiliwili, shingo iko kwake na kiwiliwili kiko kwake, fanyeni hivyo. Hatta idha afkhantumuhum, ay hatta idha akthartum fihim, mtakapofanya wingi kabisa alqatla, katika mauaji. Walam yasbih lahum amalun, na wala hapakupatikana kwao matumaini. Fil intisari, katika kupata ushindi kwao, wala ikiwa hakupatikana matumaini, basi hapo inachotakiwa fashuddul wafaqa, waliobakia sasa watekeni na wafungeni, hata wafungeni kiasi ambacho la yaftatilu, wasije kaponyoka hata mmoja, wayaharibu na wakaweza kukimbia. Wafungeni barabara kabisa, hata mmoja asiweze kuponyoka katika makafiri. Fa imma manna ba'd wa imma fidaa, ay baada asrikum, baada kuwateka kwenu, lahum, kuwateka hao, washaddi withaqihim, na kuwafunga kabisa wao. Fa imma an tamnu, imma mnaweza mkawaachia kabisa kabisa, majanan, mkawaachia bure bure kabisa. Wa imma tufadunahum bimalin, au mtawataka watoe kikomboleo wajikomboe, au asiri muslimin, au wamtoe katika wa Kiislamu, wamemteka wamtoe, wapewe mtu wao. Wa hadha, na haya lakini yatokee baada nihayati almarika, baada lakini ya kumaliza vita. Mazungumzo hayo yanakuja baada ya kumaliza vita. Hatta tadaa alharba awzaraha, ay wasulu alqitala, endeleeni mapambano kabisa, wal akhdha, na kuwatia mkononi, wal asra, na kuwateka kabisa, ila an tadaa alharbu awzaraha, mpaka vita sasa viweke silaha zake chini. Wa hiya alatuha, nazo ni zile panga zake. Wadhalika, na mambo hayo yatatokea inda islami alkuffari, wakati sasa makafiri wataona basi tumekubali kusalim amri, tutasilimu sisi, wakaweka panga chini. Au dukhulihim, au kama hakukubali kusilimu, kuingia kwao kupatikane, fi ahadikum, waingie katika ahadi yenu, kwamba hawataanzisha fujo hapa, na wakikaa hapa kabisa watakuwa wanalipa kodi kabisa katika nchi hii ya Kiislamu. Fahadhihi ghayatu intihai alharbi, hapa ndo mwisho wa kumalizika vita. Hatta la takuna fitnatun, mpaka kusiwe tena kuna chochezi za kukataliwa Mwenyezi Mungu. Wayakuna dinu kulluhu lillahi, na dini sasa hapo iwe yote na Mwenyezi Mungu, pasiwe fitna tena ya ukafiri, pasina fitna tena ya bid'a, pasiwe tena fitna ya unafiki. Yote mambo hayo yaondoke na dini yote iwe ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusiwe nafasi tena kwenda kuabudia watu makaburi au mizimu mapango. Dhalika ay al-amru dhalika alladhi alimtum, hilo jambo ambalo mmelijua nyinyi, min istimrari alqital, katika kuendeleza mapambano, ila ghayati islami alkufari, mpaka mwisho wa kusilimu makafiri, au dukhulihim fi ahdikum wa dhimmatikum, au kuingia sasa katika dhamana yenu, kwamba wao watatekeleza kutoa kodi na wala hawataanzisha fujo katika wako kwenye komanda yenu Waislamu. Walau yashau Allahu lantasara minhum, na lau Mwenyezi Mungu angalitaka kabisa angaliwabana kuwatia mkononi, bighairi qitalin minkum, pasi na nyinyi kutia mkono wenu wowote katika kupambana vita. Kaan yakhsifa bihim al-ardh, kama vile Mwenyezi Mungu kuwadidimiza chini kwenye ardhi.
Au yusibahum biwaba, au kuwafikishia Mwenyezi Mungu adhabu, wa nahwihi, na mfano hilo. Walakin liyabluwa ba'dakum biba'd, walakin amarakum, lakini Mwenyezi Mungu amekuamrisheni nyinyi bilqitali, kwenda kuingia katika mapambano. Wa shara'ahu lakum, na akaliwekea jambo hilo sheria kwenu nyinyi, lihikmati, kwa hikma ifuatayo, hiya li an yabluwa ba'dakum, nayo ni kukujaribuni nyinyi, biba'd ay yakhtabirukum, awajaribu Mwenyezi Mungu nyinyi, man yuqatilu minkum, yupi katika nyinyi likitolewa tangazo la kwenda vitani atatoka katika nyumba yake aende vitani, yupi katika nyinyi atakwenda? Wa man la yuqatil, na yupi ambaye hatakwenda katika vita. Malengo makubwa ni hayo. Wal mu'minu, na muumini yeye yuqtalu, anauliwa vitani, fayadkhulu aljannata, matokeo yake inaingia peponi. Wal kafiru, na kafiri na yeye yuqtalu, anauliwa vitani, fayadkhulu an-nara, yeye anaingia motoni. Walladhina qutilu fi sabilillah ay qatalahum aladu, na wale ambao adui amewaua, kulikwenda katika mapambano adui akawaua. Falan yudil a'malahum ay la yuhbituha, Mwenyezi Mungu matendo yao hayaporomoshi, wala yubtiluha, wala habatilishi matendo yao yakawa sio. Sayahdihim wa yuslih balahum ay yuwaffiquhum, Mwenyezi Mungu watu hao atawatia sapota ila ma fihi khairihim, katika kwenye mambo ambayo ndani yake kuna khairi yao, wa saadatihim, na maendeleo yao, wa yuslihu sha'nahum, na atalitengeneza Mwenyezi Mungu jambo lao, wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, wa yudkhiluhum Allahu yawma alqiyamati, na watu hao Mwenyezi Mungu wataingiza peponi, bayanaha lahum, pepo ambayo ameibainisha kwao, faarafuha, wao wataitambua pepo hiyo, bima wasafaha, kwa kile ambacho ameisifu Mwenyezi Mungu pepo hiyo, lahum, kuwasifia wao, fi kitabihi, kwenye kitabu chake ambayo ni Qur'an al-Karim, wa ala lisani rasulihi, na akaisifu pepo hiyo kwa lugha ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam, aliposema Mwenyezi Mungu, in tansurullah ay fi dinihi, ikiwa mtakaa kitako pahala muipe nusra dini yake, muisomeshe na kuisoma nyinyi wenyewe na kuifundisha, wa rasulihi, na kumfundisha kumweleza mtume wake, wa ibadihi almu'minina, na mkawatia nguvu waja Mwenyezi Mungu waliokuwa waumini, mtakapokuwa na kazi hii ya kuitia sapota dini ya Mwenyezi Mungu na kumtia sapota mtume wake, maneno yake, na kwa kila ambaye anamchafua mtume huyo kwa kumzushia mambo yasiyostahiki, na mkawatia nguvu waja Mwenyezi Mungu walioamini, hapa kwa hakika yansurukum wa yuthabbit aqdamakum ay ala aduwikum, Mwenyezi Mungu atawapa ushindi nyinyi, atanusuru, wa yuthabbit aqdamakum fil ma'ariki, na Mwenyezi Mungu atathibitisha miguu yenu, nyau zenu katika vita, mtakuwa wakakamavu kabisa kwenye vita, hamtakimbia. Atawatia nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye vita. Walladhina kafaru, na wale walio makafiri wakakataa maagizo, fata'sal lahum ay hilakan wa khibatan lahum, na kuangamia na kwenda patupu kwao siku ya kiyama kwa matendo ya kheri yote ambayo wameyafanya. Wa adalla a'malahum ay ahbataha wa abtalaha, ataporomosha matendo yao na atabatilisha. Falam yahsilu biha ala ta'il, hawatofaidika kabisa kabisa, hawatopata katika matendo hayo chochote kabisa katika matendo ambayo wameyafanya. Dhalika ay iyo kupoteza matendo yao makafiri na kuangamizwa, biannahum karihu, kwa sababu wao wamechukia, ma anzala Allahu, yale aloteremsha Mwenyezi Mungu, ndicho kilichosababisha kwamba wao waangamizwe na matendo yao yawe hawasaidii lolote kabisa. Walichukia kitu gani? Min alqurani alkarim, Walichukia kile ambacho kinatokana na Qur'an al-Karim, almustamalu ala anwa'i alhadayati, almustamilu ala anwa'i alhidayati, Qur'ani ambayo imekusanya namna mbalimbali za uongofu wa islahati na matengenezo ya kumtengeneza binadamu, wao yote wameyachukia. Ukiyataka hayo, fuata sheria ya Mwenyezi Mungu, alafu uishi kijijini sasa uone mambo unavyotamani ardhi ipasuke kwa sababu ya kukamata sheria ya Mwenyezi Mungu, kutokana na misukosuko ambayo unapata kwa Waislamu wenzio. Wanachukia kwa sababu ya kufuata uongofu wa Mwenyezi Mungu na kujitengeneza kwa kupitia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo kwao kwa hakika linachukiza sana. Fa ahbata amalahum ay abtalaha wa adallaha, Mwenyezi Mungu amebatilisha na akapoteza. Fala yantafi'una biha, hawatunufaika nayo matendo hayo, la fi dunya, si hapa duniani, wala fil akhirah, wala hata huko mbele Mwenyezi Mungu akifika akhira hawatunufaika na matendo hayo. Wal ma'na al-ayati, na maana za aya kiujumla, laqad taqaddama, kwa hakika imekusha tangulia, anna alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi, ya kwamba wale ambao wamekataa maagizo ya Mwenyezi Mungu na wakazuia wengine kwenye njia ya Mwenyezi Mungu wasikubali, adalla a'malahum, yametangulia hayo tangu mwanzo kabisa. Wadhalika likufrihim, Mwenyezi Mungu amepoteza matendo yao kwa sababu ya ukafiri wao. Wasaddihim an sabilillahi, na kuzuia kwao kuwazuia wengine kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Idha kana al-amru kadhalika, itakapokuwa jambo ndo liko namna kama hiyo, Mwenyezi Mungu ashapoteza matendo yao kwa sababu ya ukafiri na kuzuia watu wengine wasitambue haki. Kadhalika jambo hilo, falyuqatilu au falyuqatalu, na wapigwe vita kabisa, liinhai kulli min almafsadataini, ili kumaliza kabisa na kuondoa kila namna ya mafsadi mbili, maharibiko ya namna mbili. Maharibiko ya kwanza kufruhum, ni ule ukafiri kwa wao, wasadduhum ghairahum, na kuwazuia kwao wengine, anil islami, kuwazuia kwamba wasiofuata Uislamu, wasiokubali. Wa hadha, na jambo hili kabisa, ma dalla alayhi qawluhu ta'ala, ndiyo jambo ambalo limejulisha tamko la Mwenyezi Mungu, fa idha laqitumul ladhina kafaru fadarba riqabi, ay fadribu riqabahum, wapigeni shingo zao, darban, pigo ambalo unahakikisha kabisa unamwendea adui hapa, nikimpata shingo hapa, yufasilu rasa, inakitengua kabisa kichwa, anil jasadi, inakuweka mbali na kiwiliwili. Wawasilu qitalahum, na endelezeni kabisa kuwapiga hao, hatta idha athqantumuhum, mpaka mtakapowashinda katika vita. Sasa wawe hawana pa kwenda. Fashuddu alwathaqa, sasa hapo mnatohitajika kabisa mwafunge. Ai, maana yake ni kwamba sentence hiyo, ihkumu rabta al-asra biwad'i alwathaqi, toeni maamuzi kabisa kabisa ya kufunga mateka kwa kule kuwatia pingu. Wa huwa alhablu fi aidihim, na pingu yenyewe mtu anafunga kabisa kwenye mikono yake, mnafunga kwenye mikono yao, wa arjulihim, na kwenye miguu mnafunga mikono na miguu kabisa, kiasi ambacho mtu hatta la yatamakkanu, mpaka ifikie wakati wasiwe na uwezo tena, min qatlikum, katika kuwapiga vita nyinyi. Kukamata mtu hata upanga hawezi, kwa sababu kafungwa miguu na mikono, hawezi kwenda. Wala alharbi, wala hawezi kabisa kukimbia, minkum, akawakimbia nyinyi. Wa baada dhalika, na baada hapo, antum wama yarahu imamukum, nyinyi Na yale ambayo anatayaona kiongozi wenu, min almaslahati alulya, katika faida ambazo za juu kabisa, katika maslahi ambayo yatakuwa ni ya juu. Fa in raa almanna famannu alaihim majanan, ikiwa ataona bora awaachie tu bure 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 kabisa, wasamehe bure kabisa, bure bila mukabilin, pasina kabisa kupatikana labda kuleta chochote katika badala, basi ikiwa ataona hivyo hakuna tatizo lolote lile. Ikiwa kiongozi ataona kwamba hapa nikiwaachia hapa kutakuwa na maslahi makubwa kabisa, pengine wengine hawatasilimu hapa, lakini kwenda kujifikiria mtu akiachiwa hapa akiona kwamba Waislamu wamefanya hivi, wamemfunga kabisa, hana pa kwenda, lakini wakamwachia bure, basi huenda akaenda akajifikiria mtu akaona lo, hii kwa hakika ni dini ya haki na ni dini ya amani, akakubali kusilimu. Akiona kwamba kiongozi hivyo, basi anaanza kumwachia, nenda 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 nenda. Wa imma, na kama ataona hapa tushawesha tusumbuko sana hawa, akiona kwamba hatuwezi kuachia bure, tufadunahum fidaa bimalin, mtawataka watoe kikomboleo cha mali kabisa kabisa, au birijalin, au wawalete kama wamewakamata vijana wa Kiislamu, watatakiwa wawalete kabisa vijana wa Kiislamu na wao wape vijana wao. Wasatadhallu tilka halukum, na itadumu hali yenu hiyo, qatlun ya mauaji, wa akhdhun, na kuwakamata kabisa, wa asrun, na kuwateka, thumma, kisha baada ya hapo, mannu wa afun majaniyun, kisha baada ya hapo itaendelea hali hiyo, kisha baadaye mnaweza kuwaruhusu na kuwasame kabisa bure. Wa imma au fidaun bi'adwi wa muqabilin, na au kama mtaona kwamba hapa hapana budi walete badala, washatusumbua sana sisi hapa, wakati mwingine wametuchelewesha mpaka kusali sisi, basi hapa walete badala, ila an tadaa alharbu awzaraha, mpaka pale ambapo vita vitaweka mizigo yake chini kabisa, ambazo ni panga, watu watapumzika. Wadhalika liwusulikum, na hiyo kudondosha kuweka silaha chini ni hapa ambapo mtafikia ila alghayati min alharbi, mwisho kabisa mapambano. Sasa tena basi, na mapambano hayo kufikia mwisho inakuwa kuwaje? Wa hi an yaslima alkafiru, nayo ni pale atakaposilimu kafiri akaona basi niachieni mimi nitakubali kutamka shahada, hapo basi antadaa alharbu awzaraha, basi hapo vita vinaweza vikastopishwa, kwa sababu ashatamka mwenyewe, sasa nitasilimu mie. Au yadkhulu fi dhimmati almuslimin, au atakapoingia kwenye kulipa kodi katika mamlaka ya Waislamu, kwamba yeye atalipa kodi. Wa huwa maana qawluhu ta'ala, na hapo ndo utapata maana ya tamko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo limo katika sura Al-Baqara aliposema waqatiluhum, na wapigeni vita ao, hatta la takuna fitnatun, mpaka pasipatikane tena fitna ya kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wa yakuna dinu kulluhu lillahi, au wayakuna dinu lillah, na iwe dini yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kuabudiwa anaabudiwa yeye, haabudiwi mwingine zaidi yake. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema dhalika, ay dhalika al-amra alladhi alimtum, hilo jambo ambalo mmelijua nyinyi katika jambo la kuendelea vita na kuwateka makafiri, ila an tadaa alharbu awzaraha, hilo jambo kwa hakika linahitajika kuendelea mpaka vita viweke silaha yake chini kabisa, bidukhuli fil islam, kwa kuingia makafiri katika Uislamu. Wa qawluhu, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema walau shaa Allahu, au walau yashau Allahu lam tasara minhum ay biduni qital, angalitaka Mwenyezi Mungu angaliwadhibiti makafiri pasina kupatikana vita vya aina yoyote. Sasa tunaona katika maeneo mengine huko bana, Ardhi Mwenyezi Mungu anaichana chana kabisa, anaiambia pasuka, na barabara yanakatika kabisa, magari yanatumbukia chini bana kabisa. Huko kwa wenzetu huko gharka mtindo mmoja. Basi na hata huko kwetu baadhi ya wakati kabisa, huko nyuma ilikuwa mara Mwenyezi Mungu ardhi anaishtua, inatetemeka ardhi kabisa. Unajikuta kwamba kwa nyumbani unaikuta nyumba inatetemeka, nani mwenye kusukuma? Kumbe hayupo isipokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Basi angalitaka Mwenyezi Mungu angali wadhibiti mwenyewe biduni qitalin, pasina kupatikana vita, minkum, kwenu nyinyi, lakini bikhasaf walakin bikhasafin, isingelitokea mapambano ya aina yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu angewamkamata viumbe wake makafiri bikhasfin, kwa kuwadidimiza chini kama alivyomdidimiza Karun na wengineo, au wabain, au kuwakamata kuwatesa kabisa kabisa, kuwapelekea mabalaa, au sawaiqin min as-samai, au kuwapelekea Mwenyezi Mungu radi zikaweza kuwanyakua, radi ambazo zinatoka mbinguni. Angalitaka Mwenyezi Mungu mwenyewe angefanya hivyo, lakini walakin lam yaf'al dhalika, lakini Mwenyezi Mungu akufanya hivyo kabisa kabisa, min ajli an yabluwa ba'dakum bi ba'di, malengo makubwa ni kwamba kuwajaribu nyinyi kwa nyinyi, liyakhtabirakum bihim, Mwenyezi Mungu amefanya hayo ili awajaribu nyinyi kupitia wao. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu unapokamatana na sheria yake anakujaribu kwa kupitia viumbe wake binadamu. Kama utakamatana sawa sawa katika sheria hiyo, pengine Mwenyezi Mungu anaweza kukuletea Waislamu wenzio wakakubughudhi, wakakutesa, wakakusema, wakakusengenya, wakakutupa kabisa, wakakutenga kwa sababu tu ya kukamatana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama nakamu minhum, makafiri na watu wengine hawajawaadhibu na kuwanakamisha walioamini, illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid, isipokuwa kosa lao ni kule kumwamini Mwenyezi Mungu, imani ya sawa kabisa, mwenye kuhimidiwa, mwenye nguvu. Basi Mwenyezi Mungu anaweza kukuletea viumbe kabisa kabisa katika nyinyi kwa nyinyi, na kawaida yake Mwenyezi Mungu, ma kana Allahu, hakuwa kabisa kabisa Mwenyezi Mungu liyadhara almu'minina, awaachie waumini tu katika hali walionayo. Hakuwa kabisa mwenye kuwaachia waumini katika hali walionayo ya kuufuata Uislamu, wanapendana sana, wanajaliana sana, hatta yamiza alkhabitha, mpaka iko siku watakuja kumpambanua mbaya, min at-tayyibi, kutokana na mwema. Hii Mwenyezi Mungu kawaida hii anayo, na ndiyo mwenendo wake huo. Lazima akuchuje, akupime, wakuseme wenzako we. Ukiona kwamba mimi nasema sana bwana nirudi nyuma, hapo ndo kwamba umefeli kabisa kabisa. Na ukiona kwamba hapa ninakaza kamba, hata seme nani, la akhafu lawmata laimin, siwezi kuogopa kabisa kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu lawama za yoyote mwenye kulaumu, kwa kuwa niko katika mstari wa sawa. Watu potelea mbali, watu waseme iridhaul khalqi, kwa sababu jambo la kuwaridhisha viumbe ghayatun, ni jambo ambalo la tudrak, haliwezi kufikiwa na kiumbe yoyote katika viumbe Mwenyezi Mungu. Labda kwamba akifanya kitu fulani anaweza kuwaridhisha viumbe wote, haiwezekani. Viumbe hawajaridhia aloamua Mwenyezi Mungu, wajakuridhie wewe. Huyo Mwenyezi Mungu hawamridhii kabisa kabisa. Vyovyote mtu anavyopewa anaona bado, akakadiriwa hichi anaona bado Mwenyezi Mungu hajampa kabisa, anatoka kwa Mwenyezi Mungu anakwenda sasa kumwabudia mwingine. Kama alikuwa nayo tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu, sasa amwombe tena, kwa sababu anakuwa hampi, anaenda kuomba shetani. Sasa yad'u, anaomba kiumbe ambaye laman darruhu aqrabu min naf'ihi, madhara yake yanakuwa yako karibu zaidi kuliko hata kumpa manufaa. Anaenda mtu kuomba jini, anaenda kuomba shetani, baadaye shetani huyo huyo anakuja akamdhuru. Sasa hapa mimi nitakutaka kwa kila mwaka au kwa kila mwezi unichinjie kitu kadhaa, unimwagie damu mimi, si hivyo nitakutesa, nitakuadhibu hakadha.
Imefikia wakati namna hiyo, basi mtu anaabudia hirinzi, anaabudia bangili ya shaba kabisa kabisa, au anaabudia karatasi, inakuwa hana amani kabisa, ikimtoka kidogo anatetemeka mtu, imekuwa ni adhabu tupu kabisa, kwa sababu ameomba laman darruhu, yale madhara yake aqrabu min naf'ihi, yako karibu zaidi kuliko hata manfaa. Basi Mwenyezi Mungu anaweza kukuletea Mwenyezi Mungu viumbe binadamu, wewe inawezekana akani Waislamu wenzio wakakutesa akakubughudhi, anakupima Mwenyezi Mungu, angataka angazuia, lakini liyabluwa ba'dakum bi ba'dhi, awajaribu nyinyi kwa nyinyi. Haiwezekani kabisa, sio tu mtu amini hivi hivi halafu asichallenjiwe na Mwenyezi Mungu, haiwezekani. Huyo mtoto mdogo kabisa wa darasa la kwanza, wacha wa darasa la kwanza, nasari, mtoto mdogo kabisa lazima atestiwe, ajaribiwe katika masomo aliyopewa na mwalimu. Je, huyu kweli ana uwezo wa kwenda katika sehemu ya pili, nafasi ya pili, halafu baadaye ana uwezo wa kwenda darasa la kwanza huyu, au anapelekwa tu? Lazima atianiwe mtu kwanza, hawezi kwenda tu hivi hivi. Hata katika maeneo labda pengine umepeleka certificate zako kwanza ofisi fulani, lazima kwanza hiyo ofisi kujaribu. Na kama itakuwa ni katika sekta za kidini, basi aliyekabidhiwa katika kuwapima maustadhi lazima kwanza amuulize, hebu niambie hadithi hii unaipata kwenye kitabu gani? Nitajie sunani kadhaa, nitajie kitu fulani, nitajie kitu fulani, nitajie vitabu vya hadithi vikubwa, nitajie kitu kadhaa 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 kadhaa. Unaelewa nini katika fani ya hadithi? Unaelewa nini katika mambo ya tafsiri? Unaelewaje katika mambo ya ili mradi, kwa hakika atakuchuja lazima. Halafu akikuona okay, baadaye sasa hapo unapewa pepa ya interview peke yako kabisa, chemba kabisa, unaangaliwa uwezo wako ukoje. Je, katika masuala ya uandishi unajua kuandika wewe au unababaisha tu? Akikuona yuko okay, basi huyu anatufaa katika kazi yetu, sasa tunakuweka kwenye kitengo kadhaa hakadha. Haachiwi tu mtu hivi hivi, lazima kwanza apime, lazima ajaribiwe. Tayib, fayalama. Sasa kwa hapo Mwenyezi Mungu anajua almujahidina, anawajua sasa wale wapambanao ni kina nane, wale vijana shababi hasa ni kina nane, anawatambua hapo Mwenyezi Mungu. Minkum, katika nyinyi anawajua pambanao katika jihadi kabisa, kuanzia jihadu nafsi mpaka jihadu shaitani mpaka jihadu munafiqin mpaka jihadu kufari. Hapo wote Mwenyezi Mungu sasa ndo anapata kukujua. Na ujuzi huu si kwamba hakujui tangu zamani, hapana. Ujuzi huu ni ujuzi wa upambanuzi kabisa, kuweza kukupambanua kwa wenzako ukoje. Minkum, katika nyinyi, wasabirina, na hapo anawachambua Mwenyezi Mungu watakaosubiri ni kina nani. Pale inapokuja misukosuko, labda pengine mmefukuza pahala fulani, sasa anawatazama Mwenyezi Mungu, mtakuwa kuwaje? Mtasubiri katika mitihani mnaopewa, mtasubiri katika kusemwa na wenzenu kabisa kabisa, mtastahimili kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, mtadumu humo, au na nyinyi mtapata mkumbo wa watu. Wayabluwakum wayabluwahum, na Mwenyezi Mungu anajaribu wao, bikum, kwa kupitia nyinyi. Fayuaqibu man shaa, anawajaribu nyinyi Waislamu kwa kupitia makafiri, na makafiri na wao anawajaribu kwa kupitia nyinyi Waislamu, kuwataka je, wale wanaweza kukubali wakasalim amri wakaingia katika Uislamu? Na nyinyi katika Uislamu mliokuwa nao mtaweza kwenda vitani kweli au mnadanganya tu? Fayuaqibu man shaa minhum, kwa hivyo anamuadhibu Mwenyezi Mungu yule amtakaye katika upande wa makafiri, biaidikum, lakini kwa kutumia mikono yenu nyinyi Waislamu. Wayatubu ala man yashau minhum, na anapokea toba kwa yule amtakaye katika wao, anakubali kusalim amri, anakubali kuingia katika Uislamu. Kadhalika vile vile idhi intisarukum alaihim, kwa sababu kule kushinda kwenu kuwashinda wao, wa wuqu'uhum tahta sultanikum, na kuingia kwao chini ya utawala wenu, Yusaiduhum, hilo jambo peke yake kwa hakika linawasaidia. Ila kuwatia mbaroni, kuwatia mkononi, sasa umemfunga miguu, umemfunga mikono, sasa pale sasa anafikiria na unampelekea maji, unampelekea chakula. Sasa hapa kuwashinda kwenu, wakawa hana ujanja kabisa. Yusaiduhum, hili jambo kwa hakika litawasaidia ala taubati, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye asili ya dini yao. Ala taubati ila Allah, kurudi sasa kutubu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, warujui ila alhaqi, na kurudi kwenye ukweli, kwa sababu asili binadamu anavyoumbwa anaumba kwenye ukweli. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi anasema khalaqtu khalqi hunafaa, au kama qala subhanahu wa ta'ala, nimewaumba viumbe wangu wote wakiwa wako safi kabisa. Walipoingia duniani fajtalathum shayatinu, mashetani wakawanyakua katika njia hiyo, wakawapeleka katika upotevu. Basi warujuu ila alhaqi, na kurejea katika haki, fayaslimu, wakapata kusilimu, fayafluhu binnajati minan nari, wakapata kufaulu kuokoka na moto, wadukhuli ljannati, na kuingia peponi. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake aliposema Mwenyezi Mungu, walladhina qutilu fi sabilillahi, anasema katika tamko hilo, wa fi qira'atin, na katika qiraa chengine ambacho ni qiraa cha Hafs, cha Imam Hafsi, yeye amesema walladhina qutilu fi sabilillah fi wengine wanasema walladhina qatalu fi sabilillah, yeye akasema walladhina qutilu fi sabilillah. Wa hadhihi ammatun, aya hii kwa hakika imeenea fi shuhadai Uhud, kuanzia mashahidi waliouawa katika vita vya Uhud, wa ghairihim, na wasiouawa katika vita vya Uhud wakauawa katika vita vingine. Aya hii kwa hakika inawahusu masahaba wote ambao wameuawa vitani, haikuhusishwa kwenye vita fulani tu. Wa in nazalat al-ayatu, hata kama aya hii imeteremka fihim, imeteremka kwa watu wa Uhudi, fa inna Allah ta'ala yukhbiru, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaeleza na kusimulia an in'amihi alaihim, juu ya kuneemesha kwake juu yao, biqaulihi, kwa tamko lake aliposema falan yudilla a'malahum. Fa inna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye yukhbiru an in'amihi, anasimulia kutokana na neema zake kuwaneemesha wao mashahidi wote waliouawa katika vita vya kisheria kuanzia masahaba huko. Falan yudilla a'malahum, masahaba hao Mwenyezi Mungu atowapotezea matendo yao. Sayahdihim, bal atawaongoza wao fi dunya, katika dunia hii, wayuwaffiquhum ila kulli khairin, na atawafikisha mashahidi katika kila jambo la khairi. Wayuslihu sha'nahum, na atalitengeneza Mwenyezi Mungu jambo lao. Wayudkhiluhumul janna, na atawaingiza Mwenyezi Mungu peponi. Arafaha lahum, ataieleza na kuitambulisha kwao kwa kupitia Qur'ani al-Karim na kupitia lugha ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa leo tuishieni hapa, tutakuja kuendelea wiki ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.